For the public consumption. Gentleman is here.
Ni mwezi March mwaka 2022, Wema Sepetu, mrembo huyu kutokea nchini Tanzania, alipaswa kufanya tour nchini Kenya, na hii ni tour ambayo ilitangazwa tangu muda sana kufanywa promotion pakubwa kwa nchini Kenya, na lichokuwa haikuwa imewekwa wazi nini ambacho kinampeleka kule, lakini ilielezwa tu hapo awali ya kuwa anaenda kwenye masuala ya tour, na mtu ambaye alikuwa kimhost huko nchini Kenya ni msanii wa nyimbo za Injili Weezdom. Baada ya muda, yani March 3, zikatoka taarifa kuwa Wema Sepetu amecancel shughuli zote ambazo alipaswa kwenda kuzifanya nchini Kenya, na haikuwekwa wazi nini ambacho kimepelekea sasa kuahirisha safari hiyo. Siku jana Weezdom kupitia kwenye Insta story yake ameweka wazi ni kwa namna gani ambavyo mrembo huyo alimpelekea kupatwa na msongo wa mawazo ama depression, na hii ni kutokana tu na kwenda kinyume na makubaliano ya kibiashara ambayo walikuwa wamewekeana hasa kumhost nchini Kenya. Weezdom kwenye Insta story yake aliandika hivi: Wema Sepetu ni mmoja wa watu ambao walinifanya mimi nidumbukie kwenye msongo wa mawazo kipindi cha nyuma, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nirudi poa. Nilipanga naye afanye tour hapa nchini Kenya pamoja na management yake, tukapanga tarehe na clubs ambazo angehusu upande wa appearance kwa Nairobi na Mombasa, nikalipa ticket business class, lakini pia mahitaji yote na kila kitu yanayomhusu yeye pale ambapo atafika nchini Kenya. Lakini pia nikatafuta media pamoja na bloggers, tukimsubiri airport tumkaribishe, akalewa, akamiss flight na kila kitu. Nikalipa kwa mara ya pili, akazima, akashindwa kuja Nairobi. Nikarudisha down payments zote za club appearance na events, nikaenda hasara. Hapa namaanisha kwamba nikapata hasara kubwa sana, hadi wa leo mimi hulipa hizo madeni. Such a big brand with such a poor personality. Bado sijamsamehe, Mungu atanisaidia kumsamehe na kusahau. Huu ni ujumbe wa Weezdom ambao aliushare siku ya jana na kisha kufuta baada ya muda mfupi tu, takriban masaa mawili, lakini tayari ulikuwa umekwisha kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Kenya, na hii ni kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2022 kwa kile ambacho kilitokea Wema Sepetu kutangazwa kuwa atahusu nchini Kenya, lakini baadaye kuwa cancelled kwa shughuli zake. Weezdom amekuja na hili, yani hapa ambacho amekisema ni kuwa kwa mara ya kwanza kwenye dates za mwanzo ambazo kwa amezipanga mrembo huyo kuweza kuhusu alilewa kama ambavyo ameandika hapa, lakini kwa mara ya pili pia ikawa hivyo hivyo, yani alikuwa amekwisha kulipia kila kitu ambacho Wema Sepetu kwa Nairobi na Mombasa alipaswa kuhusu kwenye club appearances na events zote, lakini yote yakashindikana na kumfanya Weezdom kupata hasara kubwa sana, lakini pia kuweka wazi mpaka hii leo analipa madeni ambayo yanamwandama kuhusiana tu na kile ambacho kilitokea. Hii hapa ni SnS Mini.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.